Yamejaa. Sasa tufikirie utaratibu wa baadhi ya magari tuwapeleke kwenye ICDs. Vinginevyo tuking'ang'ania hapa bandarini tutakuwa hatuna kwa kwenda. Eric, naomba usimamie hili. ICD za magari zianze kufanya kazi mara moja. Vinginevyo tukienda hivi tutashindwa kuwahudumia wateja wetu. Kwa hiyo Eric, lisimamie hili. ICD zote ambazo zimefuata utaratibu tuhakikishe tumezifungua na magari yaende ICD. Hapa kwa hakuna gari hata moja. Na mimi tukifanya hivyo meli nyingi zitakuja hapa na tutaweza kufaidika bandari yetu ya Dar es Salaam vizuri zaidi kuliko ilivyo hivi sasa.
Nashukuru Mheshimiwa Waziri ametoa hayo maagizo, na mimi niseme kama mtendaji mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari ya Tanzania tumeyachukua na tutafanyia kazi. Hilo la ICDV, yani ICD za magari, hilo ni kweli ambalo linatakiwa lifanyike haraka sana kwa sababu unaona magari sasa yanaongezeka. Tumeshaambia magari ndani ya siku hizi 3 4 hizi tumeshapokea magari 8,000, umeona. Na wiki ijayo inakuja magari mengine 2,000. Kwa hiyo magari 10,000, na hii yadi yetu ni magari 6,000 mpaka 10,000. I mean 6,000 mpaka 8,000 ambayo inaweza kuweka. Kwa hiyo ni vizuri tukafungua hizi yadi ili magari sasa yatoke yahudumiwe kwenye hizo yadi. Na zipo zilifungwa tu, ni swala la kurudisha tu mamlaka husika zirudi kule site na tuwafanyie inspection tena tuone kama wanaweza tuweze kuwapatia mzigo wa magari, kwa sababu magari yanaendelea kuwa mengi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.